Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ghurril mayamin wa ba'd. Ndugu Waislam, naona uko Sheikh Shukuru na shekhe mwingine, mazungumzo hayawezi kuisha hata kama tutafika mpaka jioni. Shughuli zetu kama hizi huwa zinafeli pale ambapo tunapoingiza mambo mawili kwa wakati mmoja, na mara nyingi moyo haukuzoea kuingia vitu viwili. Moyo wako ni mmoja, kwa hiyo kuingiza vitu viwili ni kuiharibu shughuli. Kwa hiyo shughuli yetu inatarajia kuanza. Kwa hiyo waliokuwa mbali tungeomba wakisogea, kule kusogea kwao wapate kusikia vizuri yale ambayo yatakayosemwa, na utakapoyasikia yale yatakayosemwa, na huku kina mama kidogo wapunguze kelele, maana naona kelele zinapanda juu zaidi kina mama. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo tunataka tuwasikilize watoto wetu, lakini pia lengo aswaliwe Mtume Muhammad. Lakini kabla hatujamswalia Mtume lazima atangulizwe Allah, na maana Allah hapa atatajwa pia, na kile alichosema Allah tutakisikia, na atakachosema Mtume Muhammad. Mbona mumswalii Mtume?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na alichosema Mtume Muhammad, lazima vijana wetu tuwafundishe umuhimu wa kumpenda Mtume Muhammad. Ni mambo matatu aliyoyahusia Mtume. Moja, hubi nabii, muwafundishe watoto wenu, alimu auladakum ala thalathin khiswal, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu ya msingi. Kwanza ndio hicho, mufundishe kumpenda mtume wenu. Watoto mnampenda mtume au mpendi? Mnampenda eh? Kweli? Haya, naona walimu watakuja wataelezea nini maana ya kupenda. Nyie mnasema tu mnampenda, lakini hamjui maana ya kupenda ni nini.
Kashaka mwache kujua sikatoka nyumbani.
Haya, tulikuwa tumempisha kidogo na yeye atumie nafasi yake, na sisi tuendelee na yetu. Kwa hiyo sasa tunakaribia kuanza shughuli yetu. Kama tulivyosema kawaida, lazima tuanze na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kawaida tulioizoea katika shughuli zetu kama hizi, lazima wapatikane wazee waseme tu lile neno, alafu sisi tunasoma Suratul Fatiha sote. Baada ya hapo yatakuja maneno ya Allah, tunakaa kimya kuyasikiliza. Baada ya hapo ataswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama haijatayarishwa hilo, basi litayarishwe japokuwa kwa ufupi. Baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea. Ngoja nisikilize kidogo, labda kuna neno nataka niambiwe. Kwa hiyo Sheikh Naanza.
Bismillah.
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 Na kama tulivyosema.
Ewa.
Kwa hiyo inshallah, kwa mujibu wa ufupi wa shughuli yetu na muda ulivyo, hauwezi kutusubiri sisi, basi tuseme hivi sasa tumkaribishe mzee wetu ambaye sasa naye anakuwa ni mzee wa kitongoji hiki. Yeye atuanzishie safari ili tupate kuendelea na mengine. Si mwingine bali ni Sheikh Muhammad Umar Mataka. Yule anaitwa Mataka, ukiandika ile kwa Kiarabu lazima uandike Mataka. Sawa eh? Ukikatisha itakuwa Mateka. Sasa sio Mateka, huyu ni Mataka.
Kwa hiyo inshallah, karibu mzee wetu ili tufungulie shughuli na dua, baada hapo tuendelee.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijapata jina lake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu wazazi, ndugu wanafunzi na jamaa kadhalika, tulikutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhimisha madrasa yetu ya Almadrasatul Hijra Badru Tamam Shadhili, ikiwa leo tumeipima vizuri ili kuanza kujengwa na tuna matofali hapa 1500.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii leo ndio tumepima hii madrasa ili uweze kuomba msaada kwa ndugu yetu yote ambaye alikuwa ana uwezo tusaidie. Madrasa hii ina muda mrefu, japokuwa msikiti umechakaa, lakini inshallah vizuri zaidi jengwe madrasa, halafu tuangalie msikiti na kisima. Inshallah taala tuna taabu ya kisima, tumechimba kisima hapo lakini maji hakuna. Kwa hiyo yabidi kwamba visima vikirefu ili tuweze kupata maji. Tuna taabu ya maji hasa kwa jamii yote kadhalika, sio Waislamu tu, hata sio kwa Waislamu wanapata taabu katika kijiji hiki. Kwa hiyo inshallah tunaanza hadhara yetu kwa hadithi, Qur'ani, balagha, mantiki na kadhalika. Vijana wetu ambao unaowaona hawa ndio ambao wa vijana wa kijiji hiki cha Kibomwenda. Kwa inshallah tunatia Fatiha ili tuanze hadhara yetu tukufu. Ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha.
Bismillah.
Kwa kawaida vizuri tumuite kijana ambaye hana dhambi hata kidogo, ili aje kijana mmoja atuombee dua. Naam.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدين وقنا عذاب القبر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين. اللهم انفعنا بمحبتهم وأمددنا بمددهم وسعدنا بسعادهم وأطيف علينا كلب أستاذنا وكافة مشايخنا واحشرنا في زمرتهم وتحت لوائهم في الدنيا والآخرة. اللهم جنبنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الآل والمال والمآل إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر والطف بنا فيما جرت به المقادير. أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Pata Mwenyezi Mungu amjalie kila la khair na dua lake liwe makbul. Maana tukiingia kwenye masala ya dua nayo kuna vipengele vyake. Vijana leo muwe watulivu, muwe watulivu, muonyeshe heshima ili tusikilize mtakachokisema. Kwa hiyo kijana wetu inshallah ametoka kutuombea dua, na dua lina sampuli mbili. Kuna ad-du'a mas'ala na ad-du'a ibada. Sasa hayo ni majibu yenu mashehe kujua kijana aliyotuombea ni ad-du'a ibada au ad-du'a mas'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuelekeze kote. Baada hapo bila kuchelewesha, maana leo hatutaki kuchelewa. Sasa Ya maneno ya Allah. Haya ni maneno yanahitaji heshima kweli, yanahitaji heshima. Kwa hiyo Qur'ani inaposomwa, ili tupate kurehemewa, lazima tuonyeshe heshima na utulivu. Bila hivyo hatuwezi kurehemewa. Na ninamuomba Allah aturehemu katika shughuli yetu ya leo, atuonee huruma na iwe sababu ya kusamehewa makosa yetu. Kwa hiyo tutamwita Sheikh Omar Said, Sheikh huyu kutoka Vikindu, kwenye daraja ya ushehe, na yeye atakataa kwa sababu anasema hapana, mimi na shekhe kule, kwa na mimi kwenye ushehe sijafika. Basi tumuite kwenye daraja lake la ustadhi, lakini pia daraja la ustadhi ni kubwa. Tumuite katika Kiswahili chetu mwalimu, mwalimu wa madrasa ya Vikindu, yeye aje kutusomea ma tayassar min alquran.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
Shahidina shakirin, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante Sheikh Omar bin Said, mwalimu wetu huyu wa madrasa yetu ya Vikindu, nayo ina mnasaba mmoja na madrasa ya hapa. Katuletea kidogo matayassar vizuri kabisa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye maana kubwa, lakini walimu wa kutafsiri hayo wapo. Tutaangalia nafasi za baadaye ili waje watugee hayo maneno yana maana gani. Qaddimu li anfusikum, au tuache hiyo, wama tuqaddimu baina yaday llah wa rasuli, msije mkatanguliza mambo yenu kwanza mbele ya nani?
In khairi tajiduhu.
Ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tumetanguliza mambo yetu, tumemtupi. Hebu tuipate hiyo kumswalia mtume. Baada ya hapo inshallah tuendelee. Tuchukue maiki.
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على الله يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli.
يا رب صل عليه. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم، قلبي يحن إلى متيم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول نبي المكرم، شوق المحب إلى محمد. الله يا رب صل عليه وسلم. أعلى سماء سماء محمد، جبريل قال له تقدم، والجند حين غزاها محمد منهم ملائكة تسوم. اللهم صل على محمد، الله يا رب صل عليه وسلم. والدين أظهره محمد، والكفر أبطله فهده، صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم، وصلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Kizanzibari. Hii Kizanzibari Zanzibari. Umesikia maneno ya Kizanzibari haya? Tumswaleni Mtume.
اللهم صل
Haya ndio mambo ya Kizanzibari. Hebu tufurahikeni na Mtume basi, mbona tumenuna? Tumeanza kumnunia Mtume jamani. Kwa hiyo inshallah tumsherehekee Mtume Muhammad. Shekhe wetu amekuja kutusomea hapa kidogo sifa za Mtume Muhammad, na sisi tukaitikia katika kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah alete kila kheri inshallah katika kijiji hiki na katika mji huu. Kwa hiyo inshallah sasa tunarudi tena kule kwenye jambo letu sasa. Sasa tunaruhusiwa kuendelea na ya kwetu kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana wetu alitueleza majambo ya kuhusu wewe unayefundisha elimu. Kwa hiyo wakati unafundisha alafu wewe mwenyewe hufanyi unachokifundisha, kiukweli unamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kabula maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun. Lakini sasa hivi hebu tuwape watoto zamu yao. Watoto mpo? Kaeni vizuri na kaeni kwa utulivu ili msikie, kila mmoja asikie jina lake, na anaposikia jina lake anakuja kusema alichonacho. Na sie huku wasikilizaji, wallahi tutulieni kimya ili tusikie wanachokisema watoto. Tusiangalie sehemu inakotoka, sie tuangalie kinachosemwa kimetokea wapi. Tusiangalie ile kinakotoka kwa hapa, lakini tuangalie yale maneno yametokea wapi na yalikotoka, sie tufanyeje? Kwa hiyo anaosema ni mdogo, lakini maneno anayotoa yamesemwa na mkubwa, kwa Sibu Adam. Yeye atakuja kutueleza hicho alichonacho. Kwa hiyo tukae vizuri tumsikilize, na pia tunaweza tukampa zawadi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi amma al-anama biwafiril ihsani wa faddala man sha'a bima sha'a bimahdi imtinani. Wassalatu wassalam ala rasulillahi al-mursal rahmatan likulli mawjud wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa al-kiram, uhayyikum bitahiyyatil islam, tahiyatu min indillahi azza wa jalla. Aqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ayuha al-ikhwa, ayuha al-abai wa ummahat wa zumalat, ana talibul madrasatul hijra Badru Tamam Shadhulia allati taqa'u fi Msese Kibumwenda tahta samahatil mudir Muhammad ibn Umar Mataka. Ana ismi, mimi jina langu Nasibu ibn Adam. Kad akaftu amamakum, na hakika nimesimama hapa mbele yenu. Ayuha al-ikhwa al-kiram, enyi ndugu zangu tukufu wa Kiislamu. Almadatu lyaumi, mada yangu ya leo, alhadith, somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendelee yeye na amani. Mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhaira, mfano mtu ambaye anawafundisha watu mambo mema, wayansa nafsahu, na akaisahau nafsi yake, yaani yale mambo mema anawafundisha watu yeye mwenyewe ikiwa hayafanyi. Kamathali siraji, mtu huyo mfano wake kama taa, yudhiu linnasi wa yahriku nafsahu, taa inawaangazia watu lakini yenyewe inateketea. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa kila mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi anatakiwa yeye mwenyewe awe kipaumbele katika kufanya mema na kuwa mbali na maovu, ili awe mfano mzuri wa kuigwa. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo tunamwita kijana mwingine Habiba binti Ramadhan, tunaomba kidogo na wewe uje utueleze, sijui unataka kutueleza nini. Huyo kashatueleza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahmaduhu an hadana lil imani wa ashkuruhu dha'afa lana al ihsani wa atubu ilayhi wa as'aluhu rahmata fahuwa arhamar rahimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Rasulullahi bashiran wa nadhira wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa al-kiram, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatu min indillahi azza wa jalla. Aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-abai wa ummahati wa zumalati, ana talibatul madrasatul hijra Badru Tamami Shadhuliya liyashurutiya allati taqa'u fi Msese Kibwemwenda tahta samahatil mudir Muhammad ibn Umar Mataka. Qad akaftu amamakum, hakika nimesimama hapa mbele yenu. Ayuha al-ikhwa al-kiram, enyi ndugu zangu watukufu wa Islam. Ismi, jina langu Habiba binti Ramadhan. Almadatul yaumi, mada yangu ya leo, afdhalu salatu ala nabii, ubora wa kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Allahu Taala, amethibitisha Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratil Ahzab aya ya 56. Baada bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake humtakia rehma Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, enyi Waislamu mlioamini mswalieni na mtakieni rehma Mtume. Wa an Abdillahi ibn Umar ibn Ali radhiyallahu anhuma qala, amesema annahu samia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yake amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema, man salla alayya salatan, mtu mwenye kuniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashar, Mwenyezi Mungu atamteremshia kheri zake mara 10. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aula nnas biyaumal qiyamati, wataopewa kipaumbele na kuwa karibu yangu siku ya Kiyama, aktharuhum salati, wale waliokuwa wakiniswalia kwa wingi sana. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imam Tirmidhi. Wa an Ausi ibn Ausi radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna min fadli ayyamikum yawma aljumaa, Hakika siku iliyokuwa bora kabisa kwenu ni Ijumaa. Fa aktharu alayya min salati fihi, basi zidisheni kuniswalia. Fa inna salatikum ma'rudatan alayya, basi hakika ya swala zenu zinafikishwa kwangu. Yakulu, akasema Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alaika wakad alamta, zitakufikia vipi swala zetu na hali ya kuwa umezikwa na umeoza? Qal, akasema Mtume, inna Allaha harrama ala al-ardhi, hakika ya Mwenyezi Mungu ameiharamisha ardhi, ajsadal anbiyai, kutoiharibu mili ya manabii. Rawahu Abu Daudi. Hadithi hii imepokelewa na Imam Abu Daudi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnamwangalia anapochukua hiyo, mtakuja kila mmoja anachukua hiyo. Ametueleza nini? Ubora wa kumswalia Mtume Muhammad. Ubora wa kumswalia Mtume unapatikana wapi? Kwa sababu Mungu mwenyewe kaingia. Wewe mpaka Mungu anaingia anamswalia Mtume, sio mchezo. Wewe hilo ulipati mpaka unakufa. Kuswaliwa na Mungu ulipati hilo, lakini Mtume Muhammad ameswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametuletea maneno mengine ya Mtume kutueleza faida zake zaidi, kwamba siku ya Ijumaa ndio tukithirishe zaidi kumswalia Mtume. Asante kijana wetu kwa maneno yako. Anayefuatia anaitwa sijui Raihana, sijui Riana, sijajua hapo, sijui tumuite Raihana, sijui Riana, Riana sio Raihana. Haya, mimi nimekuchagulia jina uitwe Raihana kuanzia leo, ili linakuwa zuri zaidi jina hili, Raihana bintu Shaaban, Raihana bintu Shaaban. Haya, na wewe tugee maneno yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Arudi hapo.
Alhamdulillahi alladhi aujaba alaina shukura wa karana shukurahu bishukri alwalidain wa kallafana bibirrihima wa bayyana lana dhalika takdirul azizil alim.
Kamera ndo atakaye. Kamera.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwa al-kiram, ana talibatul madrasatil hijra Badru Tamami Shadhulia liyashurutia allati taqau fi Msese Kibomwenda tahta samahatil mudir Muhammad ibn Umar Mataka. Ismi, jina langu Liana binti Shaban. Almadatu yaumi, mada yangu ya leo taatal walidaini, nitazungumzia kuwatii wazazi wawili. Walidukahuma sababu fi wujuka, wazazi wako wawili ndio sababu ya kupatikana wewe. Walaula huma lamma kunta maujuda, na lau bila ya wao usingepatikana wewe. Waqad taiba fi tarbiyatika taabun kathira, hakika wametaabika kukulea wewe, wamepata taabu nyingi. Wa ummuka hamalatika fi batniha 9 ashhur, basi mama yako ameibeba mimba yako katika tumbo lake kwa muda wa miezi 9. Wa wadaatika bitaabi, na amekuzaa kwa tabu. Wa ardhaatika, na akakunyonyesha. Wa rabbatika, na akakulea. Wa abuka yas'al limishatika, na baba yako anashughulika kwa ajili ya maisha yako. Wa adkhalaka almadrasatu indama kabirta, na akakupeleka madrasa zama alipofikia ukubwa kuanza kuelewa. Faala kulli insani, basi anatakiwa afanye hivyo kila mwanadamu anapoona mtoto wake anaweza kuelewa jambo analofundishwa, basi ampeleke madrasa. Faala kulli insani.
Wajibu ayabara walidaini, ni wajibu kuwafanyia wema wazazi wawili. Bi ayamtasila amrahuma, kuzifuate amri zao. Wala yukhalifuhuma fi shay'in, na wala usiwakatalie kwa chochote watakachokuamrisha ikiwa ni cha kheri. Yastatiu amaluhu, kwa kile utakachoweza kukifanya. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wawasaina linsana biwalidaihi ihsana, tulimuhusia mwanaadamu awafanyie wema wazazi wake. Waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ibnu lbarru la yadkhulu nnara, mtoto mwema haingii motoni. Walibnu laqu la yadkhulu ljanna, na mtoto muovu haingii peponi. Wayajibu ala walidaini, na ni wajibu juu ya wazazi wawili, ayamuru waladahu bisalati kulla yaumi, wamuamrishe mtoto wao kuswali kila siku. Wa ayasribuhu in taraka salati, na wampige atakapoacha kuswali. Inda tisa sinina umruhu, zama atakapofikia miaka 9 umri wake. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona kijana wetu pia yeye ameamua kuelezea masala kuhusu wazazi. Wazazi tunawaonea, watoto inatakiwa tuwaheshimu wazazi kwa sababu wamepata tabu mno. Tabu walizopata na mambo yaliyoshughulikia, basi lazima tuwape heshima yao. Lakini yeye alitaka tuwafanyie wema wazazi wetu, ndio amri kaitoa Allah, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hivyo. Mwisho akatumia kipande cha kutupiga hapo. Kwa hiyo inshallah na sote tuna akili, basi tutumie akili zetu kuwatii wazazi wetu. Anayefuatia ni Amina bintu Adam. Amina bintu Adam, naye sijui ana ujumbe gani wa kutugea kupitia maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi amma al-anama biwafiri al-ihsani wa faddala man shaa bima shaa bimahadhi imtinani, wa salatu wa salam ala rasulillahi al-mursali rahmatan likulli mawjud wa ala alihi wa sahbihi warra'i shadid.
Sogeza maiki. Bado sogeza.
Amma ba'd, ayuha al-ikhwa al-kiram, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatu min indillahi azza wa jalla. Aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nilosimama hapa mbele yenu ni mwanafunzi wa Madrasatul Hijra Badru Tamami Shadhulia Liyashurutia allati takau fi Msese Kibwemwenda tahta samahati al-mudir Muhammad ibn Umar Mataka. Ana ismi, mimi jina langu Amina binti Adam. Kad akaftu amamakum, hakika nimesimama hapa mbele yenu. Ayuhal ikhwal kiram, enyi ndugu zangu watukufu wa Islam. Almadatu liyaumi, mada yangu ya leo nitazungumzia kumcha Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala fi surati Al-Imran aya 102, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mlioamini, ittaqullaha haqqa tukatihi, Mtu mwenye kujiepusha na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, basi watu hao ndio wenye kufaulu. Waqala taala, amesema tena Allah katika surati Al-Ahzab aya ya 7. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi Waislamu mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi mlizofanya. Waman yuti llaha wa rasulahu, na mtu mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan azima, basi kwa hakika hakika amefuzu fuzo kubwa kabisa. Waqala taala, amesema tena Allah katika surati Al-Ahzab aya ya 75, liyuadhiba Allaha almunafiqina walmunafiqat, Mwenyezi Mungu atawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, walmushrikina walmushrikat, Mwenyezi Mungu atawaadhibu washirikina wanaume na washirikina wanawake. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu atawasamehe waumini wanaume na waumini wanawake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na mwingi wa kusamehe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno yako mazuri ya kututaka sie tumche Allah subhanahu wa ta'ala, nasi tumekusikia, tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani Yasri Ramadhani naye tumsikie anatueleza kitu gani.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyatul islam, tahiyatu min indillahi azza wa jalla. Aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaftu amamakum ayuha al-ikhwa al-kiram. Ismi, jina langu Yasir Ramadhani Rajabu. Almadatu lyaumi, mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusu kitendo kiovu alichokikataza Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad, kitendo cha zinaa. Ndugu zangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, japokuwa Mwenyezi Mungu ametukataza hata kukaribia kitendo hicho, lakini imekuwa kawaida kwa wanadamu kukifanya kitendo hicho kiovu cha zinaa bila ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zinaa, hakika ya hiyo zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man zana au shariba al-khamra, mtu mwenye kuzini au mwenye kunywa pombe, nazaa Allahu minhu al-iman, Mwenyezi Mungu anamvua mtu huyo imani yake, kama yakhlau al-qamisa min rasi, kama anavyoivua kanzu kutoka kichwani mwake. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukizwa na kitendo hicho, basi ametuwekea adhabu kwa kila anayebainika kukifanya kitendo hicho. Katika Qur'ani Allah anasema, azaniatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume. Wazinifu hawa ninaowazungumzia ni wale ambao mwanaume asiyekuwa na mke na mwanamke asiyekuwa na mume. Mkiwakamata wakiwa wanafanya kitendo hicho, Allah anasema, fajlidu kulla wahidin minhuma, wapigeni kila mmoja kati ya wawili hao, miati jaldati, fimbo 100. Allah anaendelea kusema, wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi, wala msiwaonee huruma.
Katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini kweli Allah na mnaamini siku ya Kiyama. Waliyashhadu adhabahuma taifatun minal mu'minina, wanatakiwa waumini waishuhudie adhabu hiyo inapotolewa ili kumfedhehesha aliyefanya kitendo hicho pamoja na kumtahadharisha mwingine ili asikifanye kitendo hicho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Naam, maelezea mada moja kali sana hii. Najua mkikataa kuja kumtunza, najua imekupigeni tu, basi ujue limewapiga kwamba kweli kumbe mwatenda nyie. Acheni zinaa. Kijana amekataza zinaa, na wewe mwenyewe sasa hivi tutamuita kijana wetu anaitwa uski, tumwambie Hairati, siji Khairati, ama sijajua jina lake vizuri. Kama tukimwambia Hairati, Hairati maana ni mtu aliyeemewa, sijui kaemewa nini. Haya, inshallah. Lakini Khairat atakuwa ni mtu mwenye makheri mengi, lakini huyu kwa sababu kaitwa Hairati ni mtu aliyeemewa. Hairati njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hairati Shukuru, Hairati Shukuru ndio anadhani ile jina ndio limenipa toa.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ismi, mimi jina langu Hairati binti Shukur. Almadatul yaumi, mada yangu ya leo alhadith, somo la hadith. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu zimwendee na amani. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalmatani habibatani ila Rahman, maneno mawili yanapendeza zaidi kwa Rahman. Hafifatani ala lisan, maneno hayo ni mepesi kuyatamka katika ulimi. Saqiqatani ala almizan, lakini ni mazito katika mizani. Maneno hayo ni subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Ndugu zangu Waislamu, ili mizani ya amali zetu iwe nzito, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, tuzilazimishe ndimi zetu kila wakati kutamka maneno haya subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Waqala aidha, na akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an tafala amra, pindi unapotaka kufanya jambo, fatadabal akibatahu, basi kwanza lichunguza jambo hilo. Fa in kana khairan famdhi, kama likiwa la heri lifanye. Wa in kana sharran fanta, na likiwa la shari liache. Rawahu Ibn Mubarak. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Mubarak. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala bintu Shukur Mzenga. Asante. Asante kwa mada yako nzuri huyo, kama nachukua. Kwa hiyo fanyeni haraka haraka ili mradi.
Haya, hela hujamaliza hela hizo. Hela zinakuja hizo, unakimbia nini?